Mathayo 6:9 mpaka 13. Biblia inasema hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda tena katika Mathayo hiyo hiyo 11 mstari ule wa 28. Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ndugu zangu, haya ni maneno ambayo kama tulivyozungumza katika sala ya Bwana, tunaita sala ya Bwana, ambayo tumesoma kwamba Bwana Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliweza kuwafundisha habari za maombi. Mtu yeyote anayeokolewa na mtu yeyote anayetaka kumfuata Mungu ni lazima ajifunze kwanza. Ni lazima ajifunze kwanza. Ajifunze kwanza ndio aweze kujua la kufanya. Wakati mwingi watu wanaona maombi wanaweza kuyaomba tu, si ngumu, ninajua. Lakini uhakika na proof ni kwamba watu hawajui hata kuomba, wala hawajui Biblia, hawajui neno la Mungu. Sasa Yesu alichukua wanafunzi wake kama mfano wa jambo ambalo anataka wewe ujue. La kwanza, ujue namna ya kuomba. Yesu mahali pengine anasema usiropoke ropoke. Usiropoke ropoke. Unaomba tu. Lakini omba katika sense, katika mawazo, katika kufikiri na katika kujua kwamba unaomba nini. Maombi haya ambayo Yesu anasema hapa na akafundisha wanafunzi wake ni mambo tofauti ya muhimu sana. Ya muhimu sana. Kwanza anafundisha wanafunzi wake wajue Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni. Mnapoomba ombeni hivi: Mungu wetu uliye mbinguni. Ni identity, ni utambulisho wa Mungu ambaye wewe unamwabudu au unataka kumwendea. Ni Mungu yupi huyo unataka kumwendea? Maana iko miungu mingi ya mlimani, mawe, miti, lakini identity, utambulisho kwamba wewe kama unaomba, unaomba Mungu. Mungu yupi? Which God? Ni Mungu gani huyo unayemuomba? Kwa hiyo Yesu anaanza kukudirect, kukuelekeza kwamba wewe omba Mungu wa mbinguni, the great God, yani Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi. Huyo mtambue kwanza. Ukishamtambua Huyo sasa anza. Mungu wetu uliye mbinguni. Sasa attention. Huyu Mungu namuomba ni Mungu wa mbinguni, ni Mungu mkubwa aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote vilivyoko. Let your mind understand. Yani akili zako zijue huyo Mungu kwanza. Sio tu kuomba, hapana. Sio tu kusema, hapana. Unamjua? Unamjua kweli huyo Mungu wa mbinguni? Mungu wa mbinguni na nguvu zake. Unamjua? Maana ukimjua utajua unachokiomba. Alafu ukijua unachokiomba lazima utakiheshimu. Lazima utakiheshimu. Kwa sababu unajua. Mwalimu wangu Serulo alisema that you know, that you know, that you know. Yani unajua, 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 unajua huyo Mungu. Kwa hiyo huyo Mungu kwanza mjue unapoomba. Yani sio tu kwamba unaropoka, unamjua huyo Mungu naye muomba. Mungu wetu uliye mbinguni. Ukitaka kuendelea na kuongeza mambo yako, ongeza tu uliyeumba mbingu na nchi na wanadamu wote. Unaweza kuongeza tu, maana yeye ndivyo alivyo. Mungu wetu uliye mbinguni, uliyeumba mbingu na nchi, ukaumba wanadamu na viumbe vyote. Unaweza kuongeza ukasema hata na nyota, hata na mwezi, hata na jua. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamwendea tumwabudu. Huyo ni Mungu mkuu. Sasa ndiye Yesu alitaka tumtambue. Tunapoomba tunamtambua huyu, hivi huyu Mungu yukoje? Ni Mungu namna hii, ni Mungu namna hii, ni Mungu namna hii, au ni Mungu namna ile? Huyo Mungu yukoje? Sasa anaendelea, Yesu anaendelea na kutufundisha sala ya Bwana. Anasema hivi, anasema kama wewe Mungu ni wa mbinguni. Sasa Yesu anaendelea anasema jina lako, jina lako litukuzwe. Hilo jina lake litukuzwe, sio jina lako, sio jina la mwanadamu, sio jina la vitu, mawe, milima, bahari, lakini jina lako Mungu litukuzwe. Wewe uliyeumba mbingu na nchi, ukaumba wanadamu, ukaumba vyote vilivyomo, wewe utukuzwe, jina lako litukuzwe kwa matendo ya ajabu na hayo uliyoyafanya. Jina lako. Tambua Mungu, tambua jina lake. Ndio sala hivyo, ndio mafundisho hayo Bwana Yesu akatufundisha. Anasema usiropoke ropoke unapoomba. Elewa, unapoomba huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu aliye juu, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote, na wewe huyo Mungu. Lakini pamoja na kuumba, basi jina lake ulitambue. Biblia inasema mahali pengine katika Matendo ya Mitume, hakuna jina lingine, hakuna jina lingine katika Matendo ya Mitume 4:12 walilopewa wanadamu waokolewe kwalo, ila hilo jina tu, jina la Yesu ambaye ni juu zaidi. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba jina la Yesu ni kubwa, jina la Mungu wetu muumba wa mbingu na nchi. Yesu akamponya kipofu mmoja. Huyu Yesu Akachukua udongo, maana ni muumbaji. That's why, ndio sababu yeye ni muumbaji. Kwa hiyo akachukua udongo, huyu mtu alikuwa kipofu, akaweka katika macho yake, akaumba upya. Ndio maana yake. Kwa kuwa yeye aliumba mtu kutoka udongo, basi akachukua tena udongo akaumba, ili sisi tujue kwamba huyu ni muumbaji. Yesu ni muumbaji, Mungu ni muumbaji. Kwa hiyo akafundisha wanafunzi wake kwamba hakuna jina lingine, hakuna jina lingine. Katika package hiyo tunaona kwamba hapa jina ni bora sana, jina la Mungu wetu. Hilo jina ndilo walilopewa wanadamu tu waokolewe kwalo. Hapa jina anasema hivi, ufalme wako uje. Ufalme. Yaani ndugu, huyu Mungu tunayemwabudu ni mfalme. Huyu Mungu tunayemwabudu si mtu wa kawaida, si mtu wa shida, si mtu maskini, sio mtu wa kutikiswa tikiswa, sio mtu wa kudharauliwa. Ndiyo maana yake kwamba ufalme wako uje. Sasa huu ufalme ndio ambao sisi tunapoomba lazima huu ufalme uje. Maana ufalme ukija, ndugu zangu wapendwa, tutakuwa kama watoto wa mfalme katika maisha haya. Kwa hiyo tutakuwa tunaishi maisha ambayo ni ya kifalme, kwa sababu huyu ni mfalme na amesema ombeni ufalme wake uje. Na ukija je, tutakuwaje? Ukija je, utakuwaje? Ufalme wa Mungu ukishuka kwako itakuwaje? Maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Maisha yako yatabadilika, kwa sababu wewe utakuwa ni mtoto wa mfalme. Kwa hiyo ufalme huo utashuka, na ukishuka sio pale ulipokuwa, utakuwa mahali pengine, utakuwa na maisha mengine, utakuwa na matumaini mengine. Katika Mathayo 11:28 anasema, jamani, njooni kwangu, maana ukija mzigo wangu ni mwepesi. Tena ninataka nini? Mungu anataka nini? Anataka akupe raha. Ndugu zangu, tafuta we raha katika maisha haya. Hayapo, na kuhakikishia hayapo. Wewe tafuta raha kama utaziona, lakini Yesu anaita njooni, njooni ninyi ambao mmelemewa, ambao hamna raha, hamna matumaini. Kwangu jamani, kuna wepesi, na wepesi ule ndio ambao utakupa raha. Raha hamna. Nenda katafute raha sokoni Kikatiti kwa kuuza vitu. Wewe lima, wewe fanya lolote, unakazana. Hey. Sitaki sana kusema hapo sana, lakini wewe utaona tu, wewe mwenyewe utaona. Lakini hapa Yesu bado anakuonea huruma tu katika sala yake hii. Yesu anakuonea huruma, anasema jamani, njooni, njooni kwangu, maana ufalme wake si umeshakuja, na ukishakuja ndio maana yake yupo. Anasema njooni. Sasa ukija, anasema nitakupa raha. Hakuna kitu kizuri kama ukiwa na raha katika moyo wako. Hakuna kitu kizuri kama hicho, maana pesa haiwezi kununua, mali ya dunia hii haiwezi kununua, lakini Kristo ambaye tutamwamini na kuja katika mioyo yetu atatupa raha, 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 raha nafsini mwetu. Haya ndio mapenzi ya Mungu na hii ndio ahadi ya Mungu.
Kwamba yeye atupe raha nafsini mwetu. Na nira yake ni rahisi, mzigo wake ni rahisi. Ukibebeshwa na mwanadamu utaona cha moto, lakini Yesu ukichukua mzigo wake ni mwepesi. Alafu ukiuchukua ni kama tu mchezo. Unafurahi, una amani. Wewe wanadamu wakisumbuka huko na maneno mengi, unafunga mdomo wako, unaendelea na maisha, unamsifu Yesu. Wewe una amani na mzigo wote amekuondolea. Yeye amekuondolea kwa sababu yeye anaweza. Jambo moja ambalo nashukuru sana katika imani niliyo nayo na imani wewe ambayo umeamini ni kwamba Yesu anaweza. Huyu Yesu tunayemwamini anaweza. Alafu sasa kama hilo ni moja, la pili ni kwamba jamani, habadiliki. Majira yanabadilika, watu wanabadilika, nchi zinabadilika, jamani, mpaka tunashindwa. Sasa ni nini hiki? Lakini Yesu wetu tunayemwabudu leo Jumapili ya leo hapa habadiliki hata kidogo. Habadiliki. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hatabadilika wala mambo yabadilike, hatabadilika. Hata mambo yabadilike, nguvu zake hazitabadilika, ni zile zile. Nguvu za Mungu ni zile zile. Upendo wa Mungu ni ule ule, umesimama pale pale. Haijalishi, haijalishi. Lakini upendo wa Mungu uko pale pale. Anaendelea katika sala ambayo anatufundisha, utupe leo riziki zetu. Jamani, napenda hiyo. Utupe leo riziki zetu. Yaani ndugu zangu, Mungu anatujali sana. Mungu anakujali kweli. Maana amesema omba katika sala zako usisahau kwamba huyo Mungu wako akupe riziki. Unaona watu wa dunia jinsi ambavyo wanasikitika, wanakimbia, wana mambo, mara walie, watafute hivi, wafanye lile. Lakini hapa anasema kama unaufahamu, kama unauelewa, omba hivi. Kama unaufahamu, kama unamuelewa huyo mfalme, wakati ukiomba, maana huyo ana kila kitu. Ana kila kitu. Kwa hiyo wakati unapomuomba usisahau na package. Wanaita package watu wa siku hizi, kifurushi cha mambo ambayo unataka, cha mpango ambao wewe unataka, package yako. Sasa usisahau kwamba utupe leo riziki zetu. Hiyo package usisahau. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa riziki kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Utupe leo riziki zetu, basi hiyo tu. Huna haja ufikiri itakuwaje, sijui leo ndizi yangu itanunuliwa au yatanunuliwa, sijui kama mahindi yangu yatanunuliwa. Kabla hujaenda huko, acha, acha, kabla hujaenda huko. Mungu wetu mfalme, tupe leo riziki zetu. Basi kwisha. Ukienda wewe umeshamaliza. Hiyo package tayari imefika kwake, na katika ofisi yake ameweka tiki, kila ombaye atapokea, kila ombaye atapokea. Kwa hiyo ni tiki. Utupe leo riziki zetu. Haleluya! Utupe leo riziki zetu. Hayo ni ya Mungu. Tusamehe jamani, hiyo package usiache.
Hiyo package usisahau hiyo. Utusamehe. Mungu nisamehe. Hiyo package ukisahau hayo wewe utajua mwenyewe. Lakini utusamehe, unisamehe. Hiyo imejumlishwa. Imejumlishwa jambo na wajibu utakaofanya. Ndio hiyo. Utusamehe. Elewa hilo kwamba Mungu anataka kutusamehe. Ndio sababu akatufundisha. Kama asingetaka asingesema. Lakini ametaka, anataka kila siku. Kwa hiyo usijali mambo watu wanasema, lakini wewe chunga package yako. Chunga package yako. Wakati watu wanasema huyu nini panda, wewe funga mdomo, chukua package yako, dili nayo na Mungu. Alafu wewe tembea kama mtu ambaye umeshatuliwa mizigo yako na unatembea na Mungu wako, na ukitembea na Mungu wako una raha nafsini. Raha. Napenda mimi. Napenda sana neno hilo kwamba Mungu anapenda kutupa raha. Ni kitu kizuri katika maisha, ni utajiri mkubwa ambao haupatikani huku duniani huku. Hakuna upati. Hapa anasema lakini Yesu akakuwekea mtego hapo. Na sisi tunavyowasamehe wengine. Sijui kama unasamehe. Mgeukie mwenzako mwambie hivi kweli unasamehe wewe? Mgeukie tena mwambie unasamehe. Haya. Biblia inasema samehe. Yaani Bwana atakusamehe na wewe utasamehe. Yaani hiyo ni dili, Waswahili wanasema dili. Mnafanya dili na Mungu. Kwamba Bwana nisamehe, naye anakuambia na wewe Bwana samehe. Ni dili mnafanya na Mungu. Sasa unakwenda una mahuzuni yako, unakwenda kwa Mungu, unapiga magoti huko, Bwana naomba unisamehe Bwana, kweli dhambi zangu sijui na makosa yangu. Yesu anakuambia sasa si tulipatana, lakini nikikusamehe na wewe si utasamehe. Napendaga sana statement moja ambayo rais mstaafu wa Kenya alifanya. Napenda sana. Yaani napendaga sana kuisikiliza. Alisema hivi, jamani, kama kuna mtu niliyemkosea anisamehe, anisamehe. Na mimi kama kuna mtu aliyenikosea na mimi namsamehe. Yaani napenda sana hiyo statement aliyofanya. Napenda sana hiyo. Rais mstaafu alifanya hivyo wa Kenya na nilifurahi sana alivyofanya. Kwa kweli ni statement ya unyenyekevu. Hilo lilinigusa kwa sababu hiyo kwamba ni statement aliyoifanya lakini ya unyenyekevu sana. Na sisi ndugu zangu lazima kwa Mungu tuende kwa unyenyekevu. Tukimwambia tusamehe kwa unyenyekevu, na pia na sisi kwa unyenyekevu tuwasamehe wale walio tukosea. Bwana asifiwe sana. Na pia na usituingize majaribuni. Unaona packages. Yaani Yesu anasema wakati ukiomba mwambie Bwana akulinde usiingie majaribuni. Usiingie kwenye majaribu. Mungu akulinde. Hiyo ni sala jamani nzito. Kwamba Mungu akulinde usiingie majaribuni. Basi kama utaangalia package hii ya sala hii fupi sana lakini yenye kila kitu. Fupi sana lakini yenye kila kitu. Kwa hiyo anasema hivi kwamba Bwana usitutie majaribuni. Yale majaribu yanayokuja Utuokoe na yule mwovu shetani. Bwana atuokoe na huyo mwovu. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu anatujali. Anatujali katika mambo yote yale ambayo tunapitia katika maisha haya. Yeye anapenda kutusaidia kila moja kwa utaratibu moja moja. Kwa hiyo tusichoke kumwabudu Mungu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Hii milele ndugu zangu, nataka muielewe. Milele, yaani utukufu wa Bwana ni wa milele. Utukufu wa Bwana sio wa mwaka au miaka miwili. Kuna wanadamu kweli wenye nguvu, lakini utukufu wao ni muda mfupi, very short time, muda mfupi sana. Lakini utukufu wa Mungu ni wa milele, na sisi kama tumeingizwa huko kwenye utukufu wake ni wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tujue nguvu za Mungu ni za milele, sio za muda mfupi, wala sio za mwezi, wala sio za mwaka, wala sio za miaka, lakini ni milele. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo hii ndiyo sala ya Bwana, na ninaamini kwamba ninaomba kwamba wakati huu tusimame. Tusimame na tumwambie Bwana kwamba atufundishe hii sala ikae katika mioyo yetu, na wakati tukiomba tukumbuke ukuu wake na pia nguvu zake ambazo hazina mwisho, ni za milele na milele. Inua mikono yako juu. Naomba utulie, nitaomba maombi machache. Naomba utulie, nitaomba maombi machache. Bwana, ninakuja mbele zako kwa ajili ya watoto wako hawa ambao tumesimama madhabahuni pako. Tunakuomba ukapate kutufundisha sala hii, tukaweze Bwana kujua wewe ni mfalme uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Wewe ambaye unaweza kusamehe dhambi, utatusamehe Bwana. Wewe ambaye unaweza kutuondolea maafa kama kule Amerika, na sisi hapa Bwana Tanzania, utatuondolea maafa. Mungu utatulinda, utatushika kwa mkono wako Bwana. Hata magonjwa ambayo yamekuwa maafa duniani nayo utatuondolea pia, hasa gonjwa hili la korona ni maafa ya dunia, lakini utatuondolea Bwana. Tunaamini ya kwamba wewe tukikuomba utasikia, maana una masikio Bwana. Tukikunyenyekea utatubariki, kwa kuwa wewe una baraka nyingi. Tunakuomba Bwana utukumbushe jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, jina linaloponya magonjwa, jina ambalo Bwana linatakasa, jina ambalo ni juu ya majina yote. Bwana, tunakuomba katika ibada hii umguse kila mmoja, hata wale ambao wanataka riziki siku ya leo, wape Bwana, kwa sababu umesema tukiomba tuombe leo, tupe riziki zetu. Jumapili hii ya leo, hata wale ambao hawana riziki katika ibada hii na mahali pote pengine, wape riziki Bwana, wape mahitaji yao Bwana, wakaweze kulitukuza jina la Yesu lipitalo majina yote. Hata wagonjwa katika mkutano huu, ninaamuru magonjwa kwa jina lako Yesu, kwamba wale walio wagonjwa wao wazima, wakarudi nyumbani wakiwa wazima, maana wamekuja katika hema lako na Bwana wamesimama madhabahuni pako. Waponye, wape uzima, wakaweze kukutukuza wewe. Asante Bwana, kwa sababu hata wale wenye majaribu utayaondoa ili wakurudishie shukrani. Asante Mungu, kwa kuwa wewe unaweza, unatosha. Jina lako libarikiwe. Na wale ambao Bwana wanawaliwa wawakosea, naomba uwajalie roho ya kuweza kusamehe kama ambavyo na sisi unatusamehe. Bwana, tunasema asante kwa kuwa wewe ni